Karibu tena Mr. Tinga Tinga Channel katika mwendelezo wa uchambuzi wa kazi za fasihi na vitabu kwa ujumla. Leo tunaendelea na uchambuzi wa play, kitabu kinachoitwa Black Hermit kilichoandikwa mwaka 1968 na mwandishi Ngugi wa Thiong'o ambaye mwanzo alikuwa akifahamika kama Patrick Thiong'o. Sasa katika kitabu hiki, kitabu kimegama zaidi katika maisha ya kijana mdogo anaitwa Remi ambaye mwanzo tunaelezwa kwamba anampenda sana binti ambaye anaitwa Thoni, na pia kwa muda mrefu ameshindwa kumweleza Thoni kwamba alikuwa akimpenda sana. Baadaye anaenda chuo, na akiwa chuo mara fulani aliweka nia kwamba angerudi na kumweleza Thoni alivyompenda, lakini kabla hajafanya hivyo anapokea barua kutoka nyumbani ambayo inaeleza kwamba kaka yake anaenda kumuoa Thoni siku si nyingi, jambo ambalo linamuumiza sana Remi, na kwa wiki anakuwa anashinda analala kitandani na akijilaumu kwa kushindwa kufanya hivyo mapema, roho ikimuuma. Lakini baadaye anajiweka sawa na kujiambia kwamba Thoni sasa alikuwa ni shemeji yake. Lakini miezi 6 kutoka ndoa hiyo ya Thoni na brother yake Remi kufungwa, haipiti hata miezi 6, ambapo kakake na Remi anapata ajali, anagongwa na gari, anafariki. Hivyo pia naye siku si nyingi baba yao kutokana na mshtuko wa kifo cha kakake na Remi naye anafariki. Lakini kabla hajafa anamwita Remi na kumweleza na kumpa usia kwamba mwanangu Remi, unajua mila na tamaduni zetu, huyu mke wa kaka yako sasa ni mke wako, hivyo mtunze. Kisha anafariki, jambo ambalo Remi anakuwa hajalikubali kabisa, kwa sababu hofu yake kubwa ipo pale ambapo anafikiri, je, ni kweli mwanamke yule anampenda? Na pia inampa ugumu yeye kuwa na mwanamke ambaye tayari anafahamu kwamba ni mke wa mtu mwingine na walipendana na mtu mwingine. Katika kukwepa kile kinachoelezwa katika kitabu kwamba shinikizo la siasa za ukabila ambazo wazee wa kabila la Remi walikuwa wakiendelea kumforce Remi kufanya, lakini pia kukimbia ile ndoa ambayo yeye alikuwa hajaipenda, Remi anazikwepa kwa kwenda mjini ambako anapata kazi katika kampuni ya kigeni ya mafuta, na huko hata baada ya kuanza kupokea mshahara anaishi maisha ya anasa, anaishi maisha yenye starehe nyingi, na anapata mchumba mzungu ambaye anaitwa Jane bila kuwakumbuka kabisa mama yake, na huku akiwa amemtelekeza pia mke wake kijijini. Mama yake anaitwa Nyobi, anakuwa anaishi na mkwewe, anakuwa anaishi na mke wa Remi ambaye alimrithi kutoka kwa kaka yake ambaye ni Thoni. Mjini huko tunamwona Remi akiwa na urafiki mkubwa kabisa na Omange ambao wote wanaonyesha hamu kubwa au wanaonyesha interest kubwa ya kuwa wanaifuatilia serikali ya nchini Kenya, wakijadili mabaya ambayo inafanya na wakionyesha nia au matamanio ya kuishi kwamba serikali ingeweza ingesipofanya. Tunaelezwa kwamba serikali ya Kenya ina ukabila mwingi, rushwa na kukosa kuwajibika vya kutosha. Lakini vijana hawa wanakuwa ni watu ambao wameshindwa kufanya lolote katika kuchangia mabadiliko, kama tunavyoona kwamba Remi anakuwa ni mtu ambaye amekimbia kijijini kwao kwa kukwepa zile siasa za ukabila. Kwa hivyo kitabu hiki kilichoandikwa baada ya uhuru wa Kenya kinaeleza kwamba serikali ya Kenya imekuwa na ukabila mwingi sana. Tukirudi kijijini huku ambako mkewe na Remi anachoshwa na ule upweke na anapoteza matumaini na Remi, lakini pia mama yake Remi naye anavunjika moyo kwa kuona mwanae ni muda mrefu amewatenga. Sasa na upande wa pili tunaona wale wazee ambao mwanzo tunaelezwa kwamba walikuwa wamejiunga na Pan African Party kwa ajili ya kupambania uhuru chini ya ushawishi wa Remi. Sasa baada ya serikali ambayo ilipata uhuru kuingia madarakani ikawa haitekelezi matakwa yao, inawatoza kodi, lakini pia ina ukabila katika kushughulikia mambo yake. Sasa wanahisi na wao ni vyema wakamtumia Remi ambaye mwanzo walimkubalia kujiunga na Pan African Party, sasa waunde chama cha kabila lao ili waweze at least kuwa na mtoto ambaye yuko serikalini ambaye anaweza akawasaidia kufikia malengo fulani. Wazee hao wanakaa kikao nao pia wanajadili kuchoshwa kuendelea kusubiri. Sasa wanawatuma wawakilishi wawili waende mjini kumfuata Remi ili aje awaongoze katika mapinduzi yao wanayoyahitaji. Sasa kabla hawajaenda mjini, wazee wale wawili wazee wanamtuma mmoja wa wazee kwenda kwa mama yake Remi ili kuomba baraka za mama katika kuibariki ile dawa ya kienyeji ambayo wanawaagiza wale wazee wawili waende nayo, lakini pia wawabariki wazee wale wawili, yeye kama mama awape neno la baraka wanapoenda kumtafuta mtoto wao. Kumbuka pia kwamba Nyobi katika kitabu hiki anaonyesha ni wale watu ambao wamekuwa Wakristo, wameachana na mila na desturi zao, lakini linapokuja swala la mtoto wake anasahau hilo na kuwaunga mkono wale wazee na kuwapa neno la baraka, kisha wazee wanaondoka. Lakini baada ya hapo anaanza kujutia, kwa sababu pia tunaelezwa ni Mkristo ambaye anakuwa ameshakatazwa kujiengage kwenye mambo ya traditions, medicines. So anaenda kumwona mchungaji na kuconfess kwamba amefanya dhambi na anaomba sasa mchungaji amuombee. Lakini baadaye anamshawishi pia mchungaji kumfuata Remi, asiache wale wazee peke yake wamfuate, na mchungaji naye anafurahi kwa sababu mchungaji inaonyesha kwamba ana interest na Remi. Akimshika Remi yeye anafikiri kwamba atamsaidia katika kazi yake ya uchungaji. Basi naye mchungaji anashika safari anaenda mjini. Huko mjini ambako tunaambiwa Remi anaishi au kwa ukaribu sana na huyo girlfriend wake wa kizungu, na girlfriend wake ana interest kubwa sana ya kuolewa na Remi, ana interest kubwa ya kufahamu nyumbani kwa kina Remi, lakini Remi hajawahi taka kuongelea issue ya nyumbani. Kila anapoulizwa anapiga chenga, kila anapoulizwa anakwepa hayo mambo ya kuongelea kuhusu nyumbani. Basi mjini wanapofika wale wazee walioagizwa, wanaonana na Remi, wanamshawishi na wanamwelekeza kwamba wanaomba arudi nyumbani ili watengeneze chama cha kisiasa, lakini Remi anakataa. Na baadaye pia anafika, wanapokuwa wanaondoka, inafika muda yule mzee mmoja kati ya wale wawili anadondosha kile kidawa pale chumbani kwa Remi kabla hajatoka, na wanaondoka. Na wanamwelekeza Remi, tunatumaini hutatuangusha, licha ya kwamba amekataa, lakini wanasema tunatumaini utarudi, tunaenda kukungoja. Baadaye tunaonyeshwa kwamba mchungaji naye amefika pale nyumbani kwa Remi, naye anamshawishi Remi kurudi nyumbani, japo ambapo naye Remi anashangaa kwamba hata wewe mchungaji umekuja kuniita tukaanzishe chama cha kikabila. Mchungaji anamwambia hapana, mimi nimekuitia kazi ya Bwana, mama yako anakuhitaji, mke wako anakuhitaji. Remi anasema mama hamhusu, lakini anajaribu kumshawishi kwamba yule mama amekulea ukiwa mdogo, hujitambui, sasa ni wajibu wako kuwa karibu naye, jambo ambalo pia Remi anaonyesha kutokuwa na interest nalo. Lakini baadaye ironically, katika namna tu ya kwamba kinafiki anakubali, anasema nenda kawaambie wazee nitarudi, na ukamwambie mama mara hii nitarudi, sitamwangusha. Kwa hiyo mchungaji nenda narudi. Hapa inaelezwa katika play kwamba Remi anakuwa ameshtuka, anajiona kwamba ameyakimbia majukumu yake huko kijijini. Majukumu yepi? Anabainisha kwamba ni muda wa kwenda sasa akakabiliane na yale mambo ambayo alijitenga nayo. Kumbuka kitabu kinaitwa Black Hermit, Mtawa Mweusi. Mtawa ni mtu aliyejitenga na jamii yake na mambo yake ya kila siku ili kufikia nia yake fulani ya kiimani. Sasa Remi alijitenga na watu wake, alijitenga na kijiji chake, akisimamia imani yake, imani kwamba hapaswi kuwa na mke ambaye anampenda mtu mwingine na hapaswi pia kuwa na siasa za ukabila. Sasa yuko mjini amejitenga. Bwana Remi ni mtawa mweusi. Anapomwelekeza mchumba wake au mpenzi wake, girlfriend wake Jane kwamba anaenda kijijini, Jane anachukia sana pia kuambiwa kwamba kijijini Remi aliacha mke, kwa sababu pia Remi alishaahidi kwamba angemuoa Jane. Sasa concern ya Jane inakuwa kwamba nini ya swala la Remi kudanganya linamfanya aonekane dhaifu. Anachukia sana kwa kumpotezea muda na kwa kumuumiza. Anamfananisha na wanasiasa wa Kenya ambao katika kampeni wanakuwa wanawaahidi wananchi kwamba nitawaleteni viatu, lakini baada ya kuchaguliwa hawawaletei chochote. Hiyo symbolically inawakilisha wale wanasiasa ambao kwenye kampeni wanaahidi mengi, lakini inapofika kwenye utekelezaji hawatekelezi. Baadaye pia Remi tunamuona anarudi kijijini akiwa ameambatana na rafiki yake Omange ambaye ni rafiki kutoka kwenye kabila hasimu na lile kabila lao la nyumbani. Anaporudi nyumbani Remi tunamuona anawakabili na watu kwa ukubwa sana wanakuwa wamemsubiri siku ile aliyoahidi anarudi. Watu wa kabila yake walikusanyika wengi wengi wengi, hapo kuna exaggeration, wengi sana. Kwa hivyo wanafika pale, Remi anapofika pale na Omange, anawahutubia kwa ukali na kwa kuwaonya kwamba hawapaswi kuwa wa kabila, wanapaswa kujenga nchi moja, wanapaswa kushirikiana kujenga shule zaidi, wanapaswa kushirikiana kugeuza nyika kuwa mashamba, waache siasa za ukabila, jambo ambalo kimsingi mpaka wale wazee wa kabila nao wanaonyesha aibu, wanaonyesha pia kusutwa na aina ya uongozi ambao wamekuwa wakiendelea kuutoa, uongozi wa kuwatenganisha watu zaidi bila ya kupeleka maendeleo mbele. Lakini pia baada ya kuwahutubia watu wa kabila yake na kuvunja ishu ya ukabila, bado Remi anatumia lugha ya ukali kila pale ambapo anaulizwa kuhusiana na Thoni mke wake, na kiasi kwamba Thoni anatoroka, anashindwa kuendelea kumsikiliza Remi, na hata pia anashindwa kusubiri kwamba wataongea nini atakapo amface Remi macho kwa macho. Lakini baadaye tunaona kwamba katika scene nyingine anajaribu kumface mchungaji na anamwambia mchungaji, na wewe pia umekuwa ukihubiri dini, ukihubiri mahubiri ya kuwatenganisha watu, na kutaka ukahubiri mahubiri ya kuwaweka watu pamoja, wafanye kazi kwa pamoja, waishi kwa upendo. Napo mchungaji naye anaona aibu kwa aina ya mahubiri ambayo amekuwa akiyatoa na amekuwa akiwafanya watu dhaifu ili kuweza kuwatumikisha katika dini ya Kikristo. Na baadaye anapomgeukia mama kuongea naye, mama anamwambia mke wako anakusubiri. Remi anamwambia mama, sitakaa tena niwasikilize nyinyi, mnanipa mwanamke, nyinyi mnataka kuamlia watu kuhusiana na mapenzi, nalo sio jambo jema, nimerudi kukukanya pia mama. Lakini baada ya kuwa ameongea hayo, baadaye Remi analetewa barua ambayo Thoni ameiacha. Tunaelezwa kwamba Thoni anashindwa kuvumilia upweke ule toka Remi alipomtenga toka kifo cha mme wake wa kwanza ambaye ni brother yake na Remi. Hata leo Remi amerudi tena baada ya kuwatenga, lakini bado anakuwa very harsh. Thoni anaenda tunaelezwa kwamba anajinyonga, na huku ameacha barua inayoeleza kwamba alikuwa akimpenda sana sana Remi kwa muda wote, jambo ambalo linamchanganya sana Remi kwa sababu kumbuka, kozi ya kitabu hiki kufika huku ni sababu mbili: siasa za ukabila na ndoa ya kulazimishwa kwa mtu ambaye yeye Remi alidhani kwamba hangekuwa anampenda, japo yeye Remi alikuwa anampenda. Sasa kama Thoni angesema hivi, inamaanisha toka mwanzo kuna uwezekano Remi asingeenda mjini, kuna uwezekano mambo yangekuwa tofauti, jambo ambalo linamwacha Remi na kujuta kwingi, jambo ambalo linamwacha Remi akijilaumu sana. Hii inasababisha conflict ya ndani kwa ndani ya Remi na Remi yeye mwenyewe ndani yake. Jambo pia ambalo linamshangaza Omange kwamba inawezekanaje Remi anaumia na mwanamke wakati ameweza kukabili matatizo makubwa hapo kama unavyoona ya ukabila, kwamba inakuwa ni hypothetical, yani kwamba ni jambo ambalo haliwezi kufikirika, ni jambo ambalo not proper kwa Remi kuumizwa na kifo cha Thoni. Kitabu chetu kinaishia hapo. Remi akipokea pongezi kwamba amefanikisha kuteketeza ukabila, lakini yeye binafsi anamaliza story inaisha akijilaumu kwamba ni kweli amefanya hayo ambayo wanamsifia ameyafanya, lakini amepoteza familia yake, amejipoteza yeye mwenyewe. Karibu mpenzi mtazamaji, katika descriptions, katika maelezo hapo nitakuchambulia vitu kadhaa ikiwepo themes, possible themes na styles and techniques ambazo zimetokea, lakini kwa kifupi tu miongoni mwa vitu muhimu ni relevance of the title of the book to what is found inside. The title is jina letu ya kitabu ni Mtawa Mweusi, Black Hermit. Je, ndani ya kitabu kuna jambo gani ambalo linaashiria utawa? Tunaona tuna Remi ambaye ndiye mtawa mwenyewe ambaye amejitenga na familia yake kwa ajili ya imani yake, akiimania kwamba hapaswi kufanya siasa za ukabila na hapaswi kuwa na mwanamke ambaye anampenda. Kwa hivyo katika relevance of the title of the book to what is found inside, tutaeleza namna ambavyo Remi amejitenga. Utaona amejitenga na watu wa kabila yake, amejitenga na familia yake, lakini baadaye relevance of the book is seen when Remi recognized that, na anakiri, anagundua na anakiri kwamba amekuwa mtawa kwa muda mrefu, anapomweleza Jane kwamba nimekuwa mtawa muda mrefu, sasa nahitaji kurudi kijijini na kuface ukweli wangu. Nilidhani naweza nikayakimbia maisha yangu, lakini si kweli kwamba naweza. Kitabu hiki kinaishia hapo, kimejengwa katika basic storyline hiyo, na hapo tunaenda kuchambua themes kwa uchache na techniques ambazo zimejitokeza. Usiache kushare.